Lakini niko na watu wawili wananisumbua sana. Niko na watu wawili wananisukuma sana. Simuwaambie jameni waniendeshe polepole. Mwambie wanipeleke polepole bwana. Hawa watu wananihangaisha sana. Nimeleta malalamiko kwenu. Nimekuja kuwashtaki kwenu. Ati? Ati hapana? Kumbe nyinyi ndio mmewatuma? Asalala. Nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku. Sasa mwambie wanipeleke polepole jameni. Eh? Ama mnataka kazi hii iendelee haraka haraka? Tuendeshe haraka haraka. Eh? Waje kumangamanga, wanaongea story mingi, oh, na hawana mpango. Ukiwauliza hii, wewe unapinga hii, wapi mpango yako?
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rais Ruto kuweza kusema kana kwamba kuna watu wawili ambao wanampatia stress. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameonekana kuweza kujawa na uoga zaidi na zaidi na kusema kana kwamba kuna watu baadhi na ni wawili wanampatia uoga zaidi na zaidi na kuweza kumpatia stress, ikiwemo Wakenya wakiweza kutoa maoni tofauti, wakiweza kusema huenda ni Rigathi Gachagua na Kalonzomusyoka ambao wanaonekana kukuja kwa ghafla zaidi na kuweza kumvamia huyu Rais Ruto. Ukikumbuka vizuri, mwaka wa 2027 ndio mwaka ambao unaonekana kuwa na vita vikali zaidi, ambapo inaonekana Rais Ruto ashaanza siasa ama kampeni ambazo kwake zinaonekana zimeweza kunoga na kuweza kubishana na wabunge ambao ama na wanasiasa ambao hawayuko serikalini, ambapo ni kisa kinawastua ama kinawashangaza Wakenya wengi zaidi, huku wengi wakionekana kuweza kusema kana kwamba Rais Ruto huenda anapigana siasa kabla afanyie, huenda anaogopa na kuanza siasa kabla afanyie wananchi kazi ambao waliweza kumpatia, huku akiweza kutangaza wazi kana kwamba anaogopa watu hawa wawili ila ako tayari kukabiliana nao. Basi alikuwa anaongea haya kwa wananchi na kuweza kusema ni watu ambao wanamfanya asiweze kulala, watu ambao wanampatia wasiwasi, ukiwemo Wakenya nao ni wa nambari moja kuweza kujua, huku wengi wakitoa maoni wakiweza kusema Rigathi. Ukikumbuka Rigathi pia ni mtu ambaye anaonekana kuweza kumsukuma huyu Rais Ruto sana. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Rais Ruto.
Lakini niko na watu wawili wananisumbua sana. Niko na watu wawili wananisukuma sana. Simuwaambie jameni waniendeshe polepole. Mwambie wanipeleke polepole bwana. Hawa watu wananihangaisha sana. Nimeleta malalamiko kwenu. Nimekuja kuwashtaki kwenu. Ati? Ati hapana? Kumbe nyinyi ndio mmewatuma? Asalala. Nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku. Sasa mwambie wanipeleke polepole jameni. Eh? Ama mnataka kazi hii iendelee haraka haraka? Tuendeshe haraka haraka. Eh? Waje kumangamanga, wanaongea story mingi, oh, na hawana mpango. Ukiwauliza hii, wewe unapinga hii, wapi mpango yako?
Aliweza kuyasema haya huku ukikumbuka vizuri, mtu kama Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameonekana kuweza kutanda zaidi na zaidi, haswa kwenye siasa, ambapo ukikumbuka hivi juzi, picha za juzi zilijionyesha wazi kana kwamba Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameanza siasa zake na ni mtu ambaye watu wanaonekana kuweza kumkubali zaidi na zaidi. Kumbuka hivi juzi aliweza kwenda kanisani na baadaye kuweza ama aliweza upande wa Embu aliweza kushangiliwa na watu kana kwamba utadhania ndio rais, ambapo rais hakuweza kukaribishwa kana kwamba ni rais. Kikumbuka Rigathi Gachagua alikaribishwa, ungedhania ni rais. Ni jambo ambalo linahuzunisha zaidi na zaidi. Wabunge ambao waliweza kuchaguliwa ni wabunge ambao kwa muda huu wanafanya mambo yao, wabunge ambao hawajali mwananchi mdogo, wabunge ambao wanaonekana kuweza kufanya mambo yake bila kumjali Huyu mwananchi ambaye ni mdogo. Ni jambo ambalo limejionyesha wazi ukiangalia vizuri Rais Ruto na wabunge wenzake ni watu ambao wanaonekana kuweza kupiga kampeni ama kuweza kupiga siasa bila kumjali mwananchi ambaye yuko kule chini. Jambo ambalo limejionyesha wazi. Ukikumbuka hivi juzi Kalonzomusyoka pia ameonekana kuweza kuvamia hii serikali zaidi na zaidi, akiweza kusema ni serikali ambayo haina huruma, na mwaka wa 2027 basi ni mwaka ambao atamenyana na hii serikali vizuri. Ni mwaka ambayo amegojea hii serikali kwa hamu na gamu kuweza kumenyana na huyu Rais Ruto ambaye rais pia ameweza kuonekana kujipiga kifua zaidi zaidi na kuweza kusema kana kwamba pia naye yuko tayari kupambana na mtu ambaye ataonekana kuweza kuingililia kwenye mpango wake. Ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha zaidi na zaidi, jambo ambalo wananchi wanaonekana kuweza kuzungushwa zaidi na zaidi, haswa upande huu wa siasa, ambapo wananchi ambao tuliweza kuwachagua wanaonekana kufanya mambo yao bila kumjali mwananchi ambaye ni mdogo na kuweza kueneza siasa ama porojo mingi ambazo hawafanyii wananchi kazi, porojo ambazo zinaonekana kutomsaidia mwananchi mdogo ila kuwasaidia wananchi binafsi, hao haswa binafsi, jambo ambalo halifurahishi hata kidogo. Haya ndio aliweza kuyasema Rais Ruto kuhusu Rigathi na NTV.
Yale maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli, na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy.
Kama mtu ako na mawazo akuja achangie hapa ndani, ndio tuweze kutembea tukiwa pamoja.